Nina appreciate uwezo wako asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu. Ninaamini uwezo wako Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Nina appreciate nguvu zako Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Ukabakia hivi ulivyo kwenye uwepo wa Mungu. Huwezi. Wakati mwingine tu tunafanya utani tu. Unaweza usijue sana kule ambako Mungu alikokutoa, au wakati mwingine usielewe sana kule alikokutoa, na ukadhani ya kwamba upo hapo kwa sababu tu ya nguvu zako, au upo hapo ulipo kwa sababu tu ya uwezo ulio nao, lakini sio hivyo. Ni kwa neema tu ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko hivi ulivyo sio kwa sababu ya vile tu umetaka uwe hivyo, ni kwa sababu ya upendeleo wa Mungu katika maisha yako. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kitu kinachoitwa kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza. Kwa nini nafundisha sehemu hii? Nafundisha sehemu hii kwa sababu ni muhimu mno kuweza kujua ya kwamba mtu anaweza kuwa amefungwa na vifungo vya nguvu za giza kwa namna gani. Sasa Luka ile sura ya 4 na ule mstari wa 16. Luka mtakatifu sura ya 4 na ule mstari wa 16. Tasoma ule mstari wa 16 hadi ule mstari wa 21. Biblia inasema mtu aliyefunguliwa katika vifungo vya nguvu za giza, hata kufungua kwake Biblia unakuta huwa anafungua chap chap, akili yake inakuwa iko sharp, anajua kwamba niko kwenye ibada. Sio ile akili nao download pole pole kama vile imekosa mtandao. Mtu anamna hata kwenye ibada hiyo. Sasa sikia nisome maandiko haya. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana Mungu, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Akawakazia, akaanza kuambia, leo hii maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Yesu aliporudi kwao Nazareti, Biblia inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, siku ya Sabato akaingia kwenye sinagogi, siku ya Sabato akaingia kwenye ibada, akaingia kwenye ibada, akaingia kwenye utaratibu wa ibada. Wayahudi walikuwa wanaabudu Mungu kwenye masinagogi, akaingia kwenye sinagogi siku ya Sabato. Biblia inasema akafungua mahala palipoandikwa ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Haleluya. Akafungua chuo cha nabii Isaya. Kwa nini alifungua chuo cha nabii Isaya? Alifungua chuo cha nabii Isaya kwa sababu Isaya alimtabiri Yesu. Ukisoma ile Isaya sura ya 61 na ule mstari wa kwanza, unaona wazi ya kwamba Isaya alimtabiri Yesu miaka kama 700 iliyopita. Alimtabiri Yesu, alitabiri kazi ya Yesu ya kwamba Yesu atakapokuja duniani kazi yake ni ipi atakayokuja kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Pameandikwaje? Akasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa nini kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Anasoma mahala kwenye chuo cha nabii Isaya palipoandikwa hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa sababu Yesu alipokuja duniani, Roho wa Bwana alikuwa yuko juu yake, na ya kwamba Yesu alitumwa duniani kuja kwa kazi maalum. Kwa kazi maalum anasema amenituma. Amenituma. Yesu alitumwa. Unaposoma Biblia, mtu wa Mungu, ujue ya wazi ya kwamba nini ambacho kilimleta Yesu duniani? Nini ambacho kilimleta Yesu duniani? Kwa sababu Yesu hakuja duniani kufanya utalii. Yesu hakuja duniani kuja kuiangalia dunia ilivyoharibika. Wala Yesu hakuja duniani kuja kuvaa tu huu mwili halafu na kujifurahisha katika dunia hii. Yesu alikuja duniani kwa kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuja duniani kwa kazi maalum, na ndio maana anasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Anaposema wafungwa kufunguliwa kwao, anamaanisha ni wafungwa wa namna gani? Wafungwa waliofungwa kwa namna gani? Ni wale wafungwa ambao wamefungwa katika nguvu za giza, wafungwa ambao wamefungwa na nguvu za ibilisi, wafungwa ambao wamefungwa na mapepo, wafungwa ambao wamefungwa na roho za mizimu, wafungwa ambao wamefungwa na nguvu za giza, wafungwa ambao wamefungwa na roho za mashetani. Hao ndio ambao Yesu alitumwa kwa ajili yao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema hivi, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Yametimiaje? Yametimia kwa sababu walikuwa wakiyasoma tu. Walikuwa wakiyasoma tu. Hebu nisomee hapo kwenye Isaya sura 61.
Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
na waliofungwa habari njema ya kufunguliwa kwao,
na waliofungwa habari njema ya kufunguliwa kwao,
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Bwana Mungu wetu,
na siku ya kisasi cha Bwana Mungu wetu, kuwafariji yote waliao,
kuwafariji wote waliao.
kuangazia hao walio katika Sayuni kupewa taji ya maua badala ya majivu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu aliyasoma haya maandiko siku ile hekaluni, akasema leo maandiko haya yametimia nini jamani? Masikioni mwenu. Amenituma kuwaweka huru walio mateka. Wewe unajua adui amekuteka katika eneo lipi kwenye maisha yako? Haleluya, Jesus. Iko jibu la hiyo shida yako mchana wa leo. Iko jibu la mateso uliyo nayo mchana wa leo. Yuko Yesu ambaye yeye alipokwenda pale msalabani alisema kwamba imekwisha. Alipokwenda pale Kalvari aliyachukua mateso yako, alijitwika huzuni zako, alijeruhiwa kwa ajili yako, aliubeba udhaifu wako, aliyabeba magonjwa yako. Yeye mwenyewe alipokuwa pale msalabani aliutoa udhaifu wako. Biblia inasema kwamba alionekana kama amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Biblia inasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Haleluya, haleluya. Yesu anatawala mahali hapo. Ora.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.